Habari kubwa ambazo zinahusisha ukaribu na ushirikiano wa kimataifa ni kwamba waziri wa biashara wa Marekani ameonekana kutoa vitisho kwa taifa la India kuhusu uhusiano wake wa karibu na Urusi na pia nafasi yake ndani ya jumuiya ya BRICS. Howard Lutnick akizungumza na Bloomberg alisema kwamba ndani ya mwezi mmoja au miwili India italazimika kukaa mezani kuomba msamaha na kutafuta makubaliano na Rais Donald Trump. Lakini kumbuka jambo moja, Marekani imewahi kutoa ahadi kama hizi mara nyingi. Waliposema wataivunja uchumi wa Urusi kwa vikwazo ndani ya miezi miwili, waliposema pia wataiangusha China kiuchumi kupitia ushuru wa kibiashara. Haya ni moja ya mataifa makubwa ambayo yamepigwa vita kwelikweli na Marekani, lakini bado yameendelea kusimama na yameendelea kuinuka kila itwapo leo. Mpaka hivi sasa mataifa haya mawili yameamua kuungana kuweza kumkabili Marekani na wenyewe kuweza kujiinua ili wawe juu kila siku. Lakini je, matokeo yako yapo wapi hadi sasa? India ambayo sasa ni nguvu kubwa kiuchumi na kisiasa imeendelea kushirikiana na Urusi katika mafuta na pia kuimarisha nafasi yake ndani ya BRICS. Kauli za Marekani zinaonekana kuakisi zaidi hasira na kukosa nguvu ya kuzuia India, lakini mkakati madhubuti wa kidiplomasia tunaamini unaandaliwa dhidi ya taifa la India, kwa sababu Marekani hataruhusu aikose India kwa sababu ni kitovu cha biashara na amekuwa ni mshirika wake mkubwa kwa miaka mingi. Swali kubwa ambalo linabaki ni je, Marekani itaendelea kutumia vitisho au itakubali ukweli mpya wa dunia ya viwango vingi vya nguvu, yaani multipolar world, ambapo India miongoni mwa wachezaji wakuu. Nadhani hiki ndio kitu ambacho niliye kueleza. Trump sasa hivi anakosa usingizi kwa sababu ya jambo hili. Sijui kama atakuja na jambo gani ama propaganda gani ya kuweza kukishinda hiki, na kama atakishinda mgogoro ambao upo hivi sasa, basi atakuwa amepiga vita mojawapo ambayo ni kubwa kweli kweli.